Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Ilfat Ali Haji, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kusomeeni Qur'ani tukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Abedi Mtwana Haji, ni msaidizi wa mwalimu mkuu katika Madrasatul Huda Kadiria Kibangoni Makunduchi Zanzibar. Na katika madrasa hino tuna wanafunzi zaidi ya 180, na katika wanafunzi 180 wakiwemo wanaume wanawake 110 na wanaume ni 70. Kwa hiyo na tuna walimu zaidi ya walimu 7 wakiwemo wanaume ni 5 na wanawake 2. Na kilivyo tunasomesha masomo mengi sana katika madrasa hino yakiwemo mafunzo ya hadisi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mata arbaina nabawi tunasomesha, vile vile tunasomesha Diwani al-Qadiri, alafu vile vile tunasomesha Maulid Barzanji, alafu vile vile tunasomesha Al-Quran Karim, alafu vile vile tunasomesha Nahau, lugha ya Arabia, ya masomo yote ambayo tunasomesha Madrasa Huda.
Mafanikio na changamoto ya madrasa.
Na katika mafanikio alhamdulillah tunashukuru Mungu na tuzidi kutuendeleza Mwenyezi Mungu kwa wanafunzi wetu bado wawa katika hali nzuri kuwatii walimu wao na vile vile kuwa na mchanganyiko na wazazi pia tuna mafanikio mazuri sana. Na changamoto hapa mafanikio hapawezi kuwa na changamoto ziwapo. Kama tunavyokuona hali ya madrasa yetu ilivyo, bado inachekiwa ukarabati mkubwa sana sana kweli kweli. Na njo unayo na hali halisi vinosaji wote wanafunzi kujipepea na jipepea kwa kiasi, maana yake hali halisi, maana yake madrasa ilivyo si hali nzuri. Na kutokana na kiwango chetu cha wanafunzi 180 hiyo no haja, maana tunaona kamati ya wazazi wazee wa wanafunzi, tunayo kamati pano ambayo ina jumla wana kamati 22. Kwa hiyo bado wana wao wanatuendeleza katika ino madrasa mpaka ikafika stage ya kuwatafuta wadau angalau kutusaidia kutusapoti katika michango ya madrasa, na alhamdulillah wengine wamefariki dunia, Mungu awalaze mahali pema peponi.
Amin.
Kwa jitihada zao na mafanikio yao zaidi, maana yake wayo chona kino madrasa, kwa sababu ni changamoto to.
Sababu muda umekwenda.
Asante sana.
Sisi kama unavyotufahamu, mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya kuendeleza walimu wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar mkoa Vikuza.
Asante. Nakujua sana, nakujua sana, nakujua sana.
Mwenyekiti, hawa wenzetu jumuiya ya Al-Imani kutoka Uingereza wamekuja na hiki ambacho wamejichanga huko jumuiya yao kutuletea katika madrasa zetu za Zanzibar, ili mchukue hii misahafu juzuu Baghdadia na hizi juzuu ya plastiki hizi wale wanafunzi watukutu wanaochana chana, wametufikiria hilo na misahafu pamoja na hii fomu utajaza baadaye.
Asante sana. Asante sana. Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Sawa, hii fomu maalum hii kwa ajili ya mwalimu mkuu mtajaza, alafu wahusika mtaona onana nao.
Asante sana. Asante. Naam.
Sawa.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo mpokee hichi ambacho umetufikiria na tunashirikiana nao ndio tukafika leo hapa Makunduchi, na moja katika chuo ambacho mmefikiriwa ni nyinyi. Kwa hiyo ushirikiano wenu na uwiano wenu katika jamii basi utatufanya tuzidi kuimarika katika Uislamu inshallah.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Asante sana.
Na sisi kwa niaba ya walimu wenzangu tunapokea zawadi hii. Ni zawadi kubwa sana. Tunakushukuruni sana jumuiya hii ya kuendeleza walimu. Kwa hiyo na hawa Al-Iman kutoka Uingereza tunawashukuru vile vile, isiwe mwanzo Basi kukiwa na kitu zaidi ya huko, basi watufikishe hapa, kwa sababu tuna changamoto sana sana.
Na Al-Imani. Al-Imani kutoka Uingereza.
Kwa hiyo tunakushukuruni sana jumuiya hii ya kuendeleza walimu, na kweli mnaoendeleza walimu kwa hali hii, kweli mnaoendeleza walimu.
Naam.
Asanteni sana.
Shukrani.